Yes, ni 7 News, karibu sana. Mimi ni Brans TZ. Na yaliyojiri Jumatatu hii ni pamoja na mabasi 10 yanayotumia nishati ya umeme yamewasili Zanzibar Januari 25, 2026. Hii ni awamu ya kwanza ya mradi wa mabasi hayo yanayotarajiwa kuanza kutoa huduma rasmi za usafiri wa abiria mwezi Februari. Mradi huu unalenga kupunguza msongamano wa magari barabarani pamoja na kuboresha usafiri wa umma visiwani humo. Na tukielekea huko Kenya, rais wa taifa hilo wakati akizungumzia viwango vya NSSF Januari 26, 2026, William Ruto ameshangazwa na Watanzania namna ambavyo wanachangamkia fursa za kiuchumi nchini Kenya, huku Wakenya wakiendelea kulala. Rais huyo amenukuliwa akisema kwamba angalia Tanzania, taifa dogo kiuchumi, mpaka wanakuja kununua shamba hapa hapa Hills, wanajenga nyumba za ghorofa, wanawekeza na sisi tumelala na bado tunalipa shilingi 200. Alinukuliwa hivyo rais wa Kenya William Ruto wakati akizungumza mambo hayo.
Today, because Tanzania has a bigger social security fund, nilialikwa ati niende hapa Upper Hill. Imagine Tanzania, a smaller economy, wako na pesa mingi mpaka wanakuja kununua shamba hapa Hill, Upper Hill, wanajenga nyumba ya ghorofa 29 floors hapa because they are investing. Sisi tumelala, bado tunalipa 200 200. Hiyo inaitwa ujinga.
Na kwingineko, mkuu wa majeshi nchini Uganda Muhoozi Kainerugaba amesema kwamba iwapo waharibifu kutoka Marekani wataniwekea vikwazo mimi au Uganda, tutajibu kwa kuwekea vikwazo pia. Kauli hiyo ya Muhoozi inakuja baada ya seneta wa Marekani Jim Risch kukosoa vikali uchaguzi wa hivi karibuni wa Uganda, akisema ulikuwa ni zoezi lililoandaliwa kuhalalisha muhula wa 7 wa Rais Museveni. Aliitaka Marekani itathmini upya uhusiano wake na Uganda na kuzingatia kuwawekea vikwazo viongozi fulani, akimtaja moja kwa moja Jenerali Muhoozi Kainerugaba. Na wakati huo huo, jenerali huyo ametoa taarifa yake akisema kwamba wanajeshi wangu hawakumpiga mke wa Bobi Wine. Kwanza kabisa hatupigi wanawake, hawastahiki muda wetu. Tunamtafuta mume wake muoga. Ilikuwa ni kauli ya jenerali huyo wa majeshi nchini Uganda kufuatia madai ya aliyekuwa mgombea wa urais wa upinzani nchini Uganda Robert Kyagulanyi maarufu kama Bobi Wine kwa jeshi la nchi hiyo kuvamia nyumbani kwake na kumtesa mke wake. Mkuu wa majeshi wa Uganda Jenerali Muhoozi Kainerugaba amekana madai hayo kwa kusema kuwa wanajeshi wake hawakumpiga mke wake wala hawahusiki na kupiga wanawake. Na kwingineko ni nchini Rwanda. Kwa mara ya kwanza Rwanda imekiri kuwa inashirikiana na kundi la waasi la AFC M23 katika vita vinavyoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Balozi wa Rwanda nchini Marekani Mathilde Mukantabana ameiambia kamati ya bunge nchini Marekani kuwa Rwanda inafanya hivyo ili kulinda maslahi ya raia wa Kongo wanaozungumza Kinyarwanda, lakini pia kuzuia uwezekano wa kutokea mauaji mengine kama yale yaliyotokea Rwanda mwaka 1994. Na tukimalizia huko nchini Irani, Irani imeweka wazi kwamba shambulio lolote ni vita kamili dhidi yetu. Afisa mmoja wa Irani amesema jana kwamba nchi hiyo italichukulia shambulizi lolote kwenye ardhi yake kuwa ni vita kamili dhidi ya jamhuri hiyo ya Kiislamu. Ametoa onyo hilo katika wakati msafara mkubwa unaojumuisha manuari ya kijeshi na meli za kivita za Marekani. Afisa huyo aliyezungumza kwa sharti la kutotajwa jina amesema wanatumai kwamba matayarisho hayo ya kijeshi hayakusudiwi kutumika kuishambulia Irani na kutahadharisha kuwa jeshi la nchi hiyo liko tayari kwa hali yoyote ile na litajibu kwa mapigo makali mashambulizi hayo ya kigeni. Kwa taarifa nyingi zaidi zinazogonga vichwa vya habari duniani, tembelea ukurasa wetu wa YouTube.